Kwa hiyo naomba kusema na vijana wenzangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi rai yangu ni moja tu, naomba vijana wengi tujitokeze kugombea. Mara nyingi ama mara zote tumekuwa tukiambiwa vijana ni taifa la kesho, lakini mimi nataka kuambieni Biblia zote na Qur'ani zote zinasema kesho kuna kifo. Vijana sisi ni taifa la leo. Jitokezeni, kachukueni fomu, gombeeni. Leo unataka maendeleo kwenye kata fulani, unasema huyu hawezi. Kaa wewe chachu yake, kagombee ushinde, ufanye yale ambayo unaona yeye hawezi. Mnanisikia vijana wenzangu? Hata mimi nilipokuwa nagombea waliniambia wewe mbona mfupi mwembamba uwezi, lakini mimi ndo mbunge. Kwa hiyo hata wewe unaweza. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 24. Katika Chama cha Mapinduzi sisi vijana ndio jeshi kubwa. Watatamba wote lakini watarudi kwa vijana. Na mfano vizuri alipokuwa anasimama mwenyekiti wa vijana, umeona meza kuu yote imemsindikiza imesimama. Hata mimi mbunge nimekuja hapa haijasimama, mwenyekiti wa vijana tulisimama. Maana yake vijana sisi ni jeshi kubwa. Kwa maana hiyo tupige, tufanye chochote, inabidi tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinachukua ushindi. Ni mwenyekiti wa halmashauri, kuna kona kona nyingi za vijana kupata mikopo. Bungeni tumepitisha sheria kwamba kijana na wakina mama wana asilimia zao 4-4, ni haki yao kupata mikopo. Mtaenda mtaambiwa oh, kikundi hakijasajiliwa, sisi tumefanya hivi, wengine wanakamilisha taratibu zote, lakini mikopo bado haitoki. Sasa vijana nataka kuambia, kikundi kimesajiliwa, mmekamilika, mwenyekiti wa halmashauri akiyumbayumba anatakiwa ashtakiwe, ni haki yenu. Lakini nimeambiwa kama mwenyekiti wa hapa yuko vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba uwape vijana ushirikiano mkubwa, wapate mikopo, wakina mama, sababu ni haki yao. Naamini kama mbunge wenu wa vijana, mwenyekiti akizingua tu, wewe nitumie message, mimi niko na bashungwa kule, nitamwambia mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wako hivi na hivi, sio, atarudi atafanya, kwa sababu ni haki yenu.